Kila mtu anajikumbuka kivyake, kambi kuu. Basi tunashukuru Mungu sana kwa kutukutanisha, na kuna kitu ambacho Kidegembye.
Kitole.
Kidegembye Kitole. Basi tuna Dodoma. Tunashukuru Mungu sana sana. Na nashukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu iliyoendelea kutusaidia.
Ndio.
Nashukuru Mungu sana sana. Iwe kwa maonyo, iwe kwa namna gani kutupanga, kwa sababu sisi wanadamu hatuendi bila kupangwa. Haiwezekani. Na hatuwezi, yani sheria iliwekwa ili tusikosee. Lakini bila sheria tungekuwa tunachochora sana. Lakini asante Mungu kwa kuwa macho yetu bado yapo, yanatuona vizuri na kutukosoa kabisa kwamba hapa mwendi sawa, pale hamwendi sawa. Yaani kwa wakati huo hauwezi kutoa ushirikiano mzuri, ila baadaye ndio unajua, oh. Ndio maana Biblia inasema kukemewa kuna wafaa wale waliozoezwa. Kwa sababu ukishazoezwa unajua, kumbe hapa naweza nikasaidika. Kumbe hapa nilikuwa siendi sawa. Kwa tunajikuta katika kukemewa kwingi tunazidi kustawi. Kwa nini kwenye dini zetu hatukustawi? Hatukustawi kwa sababu walikuwa wanatuogopa. Unakuta ukikaa pale msomi msomi tu unaonyesha sura yako ya msomi msomi, hakuna anayekusogelea. Ukionyesha sura yako ya bangi bangi, hakuna anayekusogelea. Kila lazima tu wasingizie kwamba utaenda mbinguni, kwa huko ndo kwa kusukumia kila kitu. Lakini hapo unakuta haogopi kutukemea na kutuonya na kutupanga. Na sura zetu zinazidi kubadilika sana sana. Niseme kwamba usikubali, yani usiitwe mhubiri ambaye hautakuwa mwanafunzi.
Ndio.
Usiitwe mhubiri ambaye hautakuwa mwanafunzi. Iko kitu kikwepe sana. Yaani kwepa kabisa, tena kwepa kwa jina la Yesu. Ni afadhali usiwe mhubiri ukawa mwanafunzi.
Amina.
Kuliko ukawa ni mhubiri alafu usiwe mwanafunzi. Wachungaji wengi wamerogeka na kuwa kama walivyo kwa sababu ya kuhubiri mara kwa mara. Ukisimama mbele kuhubiri unaona kabisa hapa mimi si mtu wa kukosea, sikoseagi. Lakini ukiwa mwanafunzi, ukishuka hapa ukakaa huko ukawa mwanafunzi, unajikuta kabisa mimi nimejipima katika muda wote huu. Yaani ambao hamkuwepo, mimi sijahubiri zaidi ya miezi mitatu nafikiri. Leo ndo mara ya kwanza, yaani zaidi ya miezi mitatu. Na leo sihubiri, naongea tu kidogo. Nimekaa pale lakini najikuta kabisa, kumbe mimi ni mwanafunzi, kwa sababu yani nikikaa pale najisikia hadi kujifunza zaidi na zaidi, tena na tena, kwa sababu hakuna sumu kali kama wakikuita mhubiri, kama wakikuita mwinjilisti. Hiyo ni sumu mbaya, ikatae tena, kimbia. Usije ukawa mwelimishaji sana ukakosa wewe kuwa mwanafunzi. Kimbia kabisa. Ni afadhali ukampa hata mshirika wako kanisani akahubiri kuliko wewe ukasema mimi ni mhubiri moja kwa moja usiwe mwanafunzi. Hiyo igome kabisa na kataa kabisa. Tunachotamani sisi ni kuwa na wokovu, hatutamani kitu kingine kabisa kabisa. Poteza nguvu kubwa. Poteza nguvu kubwa kutafuta wokovu. Yaani nguvu yako yote kabisa ile ya mwisho kabisa ya kuzuta ngumi yako ya mwisho, wewe poteza kutafuta wokovu. Kutafuta fedha jasho likutoke, lakini kutafuta Mungu ama kutafuta mema, nguvu yako yote iishie hapo. Usiwekeze nguvu kubwa kutafuta kitu kingine zaidi ya wokovu. Kuna kitu nimeandika hapa nikasema kwamba vyote utaviacha, ila maisha mabaya au mema yatakufuata kokote unakokwenda. Vyote utaviacha. Fedha waweza kuiacha mahali popote, au mali waweza kuiacha mahali popote, na ni kitu chochote, watoto waweza kuacha mahali popote, ila maisha mema ni kibandiko chako, yaani ni damu yako, ni kitu chako ambacho waweza kuzunguka nacho mahali popote pale. Ukifa chenyewe kiko juu ya kaburi lako. Yaani kokote unakokwenda, maisha mabaya au mema yatakufuata. Kwa nini tung'ang'anie wokovu? Kwa sababu hivi vitu viwili vyote vitatufuata. Kwa nini tushikilie wokovu? Kwa sababu hivi vitu mabaya au mema yatafuata. Sasa kama tu Wema, ujue ubaya utakuwa juu yako popote pale utakapokuwepo. Kwa hiyo tunazingatia sana kufanya wema hata kama hatupendi. Kwa nini? Hata kama hautaki, yani hata kama mwili unaumia, hata kama unauma, yani unatamani kulia, unatamani kuzimia. Kwa nini tunang'ang'ania kutafuta wema? Ni kwa sababu wenyewe utatufuata mahali popote tutakapokuwepo. Lakini kama ni ubaya, basi ubaya kwa nini tunaukimbia? Nilifurahi sana baba alizungumza kuhusu ulimwengu wa roho kwamba ulimwengu wa roho ni wewe mwili wako huo, na ulimwengu wa giza ni hivyo hivyo ulivyo. Inafuatana tu, unafuata, unataka uwe store ya ulimwengu wa roho ama store ya ulimwengu wa giza. Kwa vyote kumbe ni mimi mwenyewe. Nitakapotenda mema tayari nitaenda ulimwengu wa roho moja kwa moja ambao ni Mungu mwenyewe. Nikitenda mabaya tayari nitakuwa ulimwengu wa giza, kwa sababu nitakuwa natenda shughuli za shetani. Nikasema Mungu, haya yote haya tungepata wapi? Si tujue kuvaa silaha basi ni kuvunja. Yaani tujue ni kukabili mambo moyoni kabisa, kwa jina la Yesu. Yaani moyoni. Hatukujua kabisa kwamba ulimwengu wa roho ni yale mema tu. Yaani ulimwengu wa roho ni yale mema utakayoshughulika nayo, na ulimwengu wa giza ni mabaya utakayoshughulika nayo. Hayo hatukujua kabisa. Ila asante Mungu kwa kongamano hili na ibada hii ambayo leo hii tumekuja kujua, kufunguka tu kwa hayo. Isipokuwa kama ulikuwa ni Mpentekosti sana, lazima utayabisha haya. Sio kihivyo. Ulimwengu wa roho kuna mambo ambayo tulikuwa tunayavunja ulimwengu wa roho, lakini yanatokea ulimwengu wa mwili kabisa. Tunakemea, tunasambaratisha huku na yanatokea huku. Yaani ukiwa ni mtu ambaye ulimezeshwa sumu, ni ngumu sana kuyaweza ama kuelewana nayo, ni ngumu. Faida ya wokovu ni bora kuliko vyote. Kwa nini tuzingatie faida ya wokovu ni bora kuliko vyote? Ni heri ukafanya biashara ya kutafuta Mungu kuliko ya kutafuta fedha. Ni heri ukafanya biashara ya kutafuta kitu kingine chochote. Usifanye biashara ya kutafuta kitu kingine chochote, lakini utafute kutafuta Mungu, ambayo Mungu sasa ni mema. Hatukujua sisi, tukajua tu ni Mungu, yani Mungu ni Mungu tu mbinguni. Mimi niko tayari kumtafuta Mungu. Hatukujua kumbe kutafuta Mungu ni mema. Na mema mpaka kuyatafuta ni kamchakato. Wewe angalia mtu akikukwaza, ile kurahisisha tu kwamba ni hapana Mungu naomba nisaidie nichukuliane naye. Unakuta ni kazi ngumu, jasho linakutoka. Lakini pale utakapojaribu kutafuta, kusema hiki kitu lazima nikiweze, pale ni kutafuta wema, kutafuta Mungu mpaka unapojilazimisha. Kwa hiyo nikasema hapana, Mungu atusaidie watu wa Mungu katika tafakari kadha wa kadha ambazo tumeweza kujifunza hapa. Basi hizi ni faida zetu binafsi. Tusitembee kwa kujiamini kwa sababu tumevaa mabuti au magauni. Tujiamini kwa sababu ya ile elimu tunayoipata imetufanya kuwa watu kamili. Hicho tu. Kujitambua na mimi kuwa mtu kamili, hicho tu, yani mimi nimekipenda hicho tu. Siitwi mama fulani, siitwi baba fulani, ila mimi kujitambua kuwa mtu kamili, kufanya mambo kwa kanuni ya kawaida, kwa maisha ya kawaida, sio ulimwengu wa roho tena ule ambao tulikuwa tunaujuaga kwamba unasema mimi nitamtafutaje Mungu mpaka ulimwengu wa roho kaufikie ni saa ngapi? Lakini sasa hivi ni kawaida. Ukitukana uko ulimwengu gani? Usipotukana yaani mambo ya kawaida kabisa yani. Ukichukia, usipochukia, ukizini, usipozini, kumbe ni kitu cha kawaida kabisa. Kawaida kabisa, kawaida kabisa. Tulijua ulimwengu wa roho ni ligumu, utaweza kulifikiaje hilo ulimwengu la roho? Kumbe ni kamchakato tukakufanya mambo mema. Mwisho niseme kwamba vitu vyote vinaweza vikaachwa. Yaani vyote vinaweza vikapuuzwa, lakini wokovu haupuuzwi. Haijalishi uko kwenye mazingira magumu kiwango gani. Mimi niseme zawadi yako ya pekee ni wewe kuwa na wokovu, wewe kuwa na mema ambayo yatakusindikiza mpaka kaburini kwako. Kwa nini tunachuchumilia sana? Kwa nini tunapambana sana? Kwa nini tunatafuta sana? Kwa sababu huyo ndo msindikizaji wetu siku ya harusi, mema na mabaya. Ndo msindikizaji wako, ndo mpenzi wako wa karibu. Yaani huyo ndo switi, ndo hani, ndo nani. Kwa nini mambo mabaya tunayakataa? Kwa sababu huyo ndo atakuwa switi yako wa karibu kabisa kukusindikiza mpaka Na maajabu. Huu wokovu mgumu sana. Napenda hata Daudi alipoongea Samueli wa kwanza 36 anasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Sio kwamba mazingira hayakuwa magumu, yalikuwa ni magumu sana, lakini yeye mwenyewe aliamua kujitia nguvu. Si kwamba hakuona giza, aliona giza, ila aliamua kujitia nguvu. Achana na walokole wa kawaida wanaojisemesha tu mambo ya kawaida kwamba Bwana tunasaidika kwa neema Bwana. Yaani ni kwa neema tu, sio kwamba ni lazima ujitese sana. Kwa mfano ile aliyotangaza baba ya Shela, hiyo kuhusu bibi harusi kutovaa shela. Yaani aliyezini. Yote aliyezini. Mimi nikasema Mungu kweli unatutengenezea ulimwengu wa raha kama alivyosema siku zote ni mchana. Aliyotuimbia juzi ile. Kweli unatutengenezea ka ulimwengu kenye adabu. Kwa sababu ya nini wewe watu ulikimbilia wapi?
Ndio.
Wewe uliwahi nani aliyekusindikiza?
Hamna, mwenyewe.
Nani aliyekushawishi?
Mwenyewe.
Usije ukasema oh, nilisoma shule, shule ikanishawishi, nikaamua.